Asante sana. Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Mheshimiwa Innocent Bashungwa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo chini ya uongozi wake tumeendelea kuona namna ambavyo mazingira ya biashara na uwekezaji katika taifa letu ambavyo yameendelea kuimarika chini ya uongozi wake mahiri. Mheshimiwa Spika, nikupongeze pia nawe kwa namna ambavyo unaendelea kuliongoza bunge letu, lakini kwa namna ambavyo unaendelea kutuwakilisha kimataifa. Mheshimiwa Spika, niendelee kuwapongeza pia viongozi wengine wakuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Rais wa Zanzibar pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu kwa namna ambavyo wanaendelea kutusimamia na kutupatia miongozo mbalimbali na hatimaye tunaweza kupata tija na ufanisi katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, sambamba na pongezi hizo, niwapongeze sana Mheshimiwa mawaziri wawili, Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, kwa namna ambavyo wanaendelea kusimamia na kuongoza katika masuala mazima ya sera na utekelezaji katika sekta zao, lakini pia kwa kuleta mpango mzuri wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2024/25 pamoja na bajeti yetu hii kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, utaweza kuona namna ambavyo bajeti hii imeendelea kuakisi umuhimu wa kuendelea kukuza uchumi wetu, lakini umuhimu wa mchango wa bajeti hii kupitia mkazo mbalimbali wa kisera na mazingira kwa upande wa kukuza ajira, lakini unaona namna ambavyo imeweka pia mkazo katika swala zima la uwekezaji wa ndani, lakini pia kuendelea kuongeza uwekezaji kutoka au kuvutia uwekezaji kutoka nje ya nchi. Lakini kubwa zaidi, nikiwa nasimamia sekta ya utalii, tushukuru kuona kwamba katika mpango wa maendeleo ya taifa katika sekta chache zilizowekwa za vipaumbele, swala zima la sekta ya utalii na lenyewe limeingizwa na tunashukuru sana sana. Mheshimiwa Spika, ukiangalia pia katika bajeti hii unaona namna ambavyo imelenga kuongeza zaidi ushiriki wa sekta binafsi katika shughuli za biashara, lakini pia uwekezaji. Imeendelea kuweka pia mkazo wa matumizi wa shilingi za Kitanzania katika malipo mbalimbali, na nipende tu kumhakikishia Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Waziri wa Nchi Mipango kwamba kama Wizara ya Sekta ya Maliasili na Utalii tayari tumeshaanza marekebisho ya kanuni zetu kuhakikisha kwamba tunaakisi kwamba tozo zote na gharama zinazotozwa katika sekta zetu basi zinatozwa kwa shilingi za Kitanzania. Lakini kubwa zaidi tupongeze pia kwa namna ambavyo bajeti ijayo imeelekeza pia katika kukamilisha miradi ya maendeleo ya kimkakati na tunaamini itaweza kumalizika ndani ya muda si mrefu. Mheshimiwa Spika, nipende pia kujielekeza katika mafanikio ambayo tumeweza kuyaona kupitia uongozi imara wa taifa letu, lakini pia wa wizara, lakini pia kupitia kinara wetu maalum Mheshimiwa Rais ambaye kwa kweli amekuwa ni kinara namba moja katika swala zima la kuhamasisha na kukuza utalii. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kuwa nyuma yake. Ukiangalia katika miaka miwili tangu amekuwa madarakani, kwa upande wa kuvutia watalii kutoka nje ya nchi zaidi ya asilimia 96 wameweza kuongezeka, na ukiangalia mpaka Disemba 2023 tuliweza kupata watalii wa nje takriban milioni 1.8. Lakini kwa upande wa watalii wa ndani kiwango kiliongezeka hadi kufikia asilimia 152 na tuliweza kupata watalii milioni 1.9 hadi Disemba mwaka 2023. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tumeweza kutambulika kimataifa hata kupitia takwimu za shirika la utalii duniani kwa mwaka 2023 tuliweza kushika nafasi ya 12 duniani kwa ongezeko la idadi ya watalii wa kimataifa kabla ya janga la Uviko. Lakini ukiangalia kwa miezi tu hii mitatu ya Januari mpaka Machi mwaka huu 2024 tumeweza kuweka rekodi kubwa ya kimataifa na kidunia. Tumeweza kushika nafasi za tano za juu au tumeshika nafasi ya tano duniani kwa nchi ambayo imeweza kuvutia watalii zaidi duniani. Kwa hiyo kwa kweli pongezi nyingi zimfikie Mheshimiwa Rais, lakini na Watanzania wote kwa namna ambavyo pia wameendelea kushiriki kukuza utalii kwa kuhakikisha kunakuwa na uwepo wa amani pia. Lakini vile vile ukiangalia kwa takwimu za Januari mpaka Machi, Katika mapato yanayotokana na shughuli za utalii duniani pia tumeweza kushika nafasi ya 4 na nafasi ya kwanza Afrika. Na ile la swala zima la kuvutia watalii katika nafasi ya 5 tumekuwa pia nafasi ya kwanza Afrika. Pongezi sana kwa Watanzania wote, tuendelee kuwa wakarimu zaidi ili kuendelea kuvutia watalii wengi zaidi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, kwa takwimu za Benki ya Dunia za mwezi Mei tumeweza kupata bilioni dola milioni 5.75.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
Niwapongeze tena kwa mara nyingine Watanzania na nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na ninaunga mkono hoja.
Asante sana.